Bwana mtazamaji wa S500 TV, tupo na mzee Juma Ali Magoma, shabiki mwanachama wa klabu ya Young Africans, mabingwa mara nyingi zaidi wa ligi kuu soka Tanzania bara, mabingwa wa kihistoria, mabingwa mara nyingi zaidi kuwahi kutokea katika ardhi ya Tanzania, mabingwa wa zamani wa Afrika Mashariki na Kati, kombe la Kagame, mabingwa kombe gani lingine mshachukua ubingwa kwa mzee Magoma? Unaweza kuniongezea ongezea hapa kwenye mabingwa. Mtani Jembe mlikosa. Nyinyi sio mabingwa wa mtani na nane Mtani Jembe.
Sasa ile ilikuwa nani hiyo, kwani ilikuwa ubingwa ile? Si mechi za kirafiki ile?
Si kombe?
Hayo ulikuwa umetaja ndo makombe hayo ulikuwa umetaja. Hizo nyingine zote leo Mtani Jembe ni kirafiki, nimecheza kirafiki.
FA Cup mnalingana na mabingwa mara kwanza wa FA Cup ulivyorudi.
Unaona eh? Bingwa wa mwisho wa kombe la Tusker.
Kombe la Tusker lilishiriki lilifanyika wapi?
Afrika Mashariki. Mwanza ile. Tukalibeba Mwanza.
Mwaka gani hiyo?
Utawala wa Madega, makamu mwenyekiti wake alikuwa mzee Ngozoma Matunda. 2010. 2010.
Sawa. Mzee Magoma. Sawa. Naomba uniambie Young Africans dhidi ya TP Englebert Mazembe. Uliniambia Young Africans hautoshangaa ukimwona anabeba wenzie. Na kweli aliwabeba wenzie wote watatu walika kichwani kwa Young Africans. Sasa hivi Young Africans anaanza kukukuluka. Wanasema Waswahili wanasema anajitutumua. Au Kiswahili kingine wanasemaje?
Tunakwenda hapo tunajitutumua.
Anajitutumua.
Napima mbavu zake.
Anapima ubavu. Anaweza kasanuka kwa kiwango gani, anaweza kajitanua.
Ndio maana yake. Ndio maana yake.
Hiyo Young Africa. Sasa watu wanajiuliza ataweza kule kutanua mbavu vile ambavyo itawezekana yeye kuweza kutoboa?
Labda nikwambie kitu kimoja. Ni kwamba kipindi ambacho cha malumbano mengi kati yangu mimi na uongozi sana masuala ya mahakama, ni kwamba tayari ilikuwa mfarakano ushatokea.
Ndio.
Sawa, wanachama wengi wa zamani hawakuwa na timu yao. Sawa?
Sawa sawa.
Kutokuwa na timu, na ndipo pale niliposema bila mshikamano ndani ya Yanga. Bila
Mshikamano ndani ya Yanga.
basi Yanga inaweza kabeba timu zote juu.
Sasa Young Africans ana pointi 4 katika msimamo. Kwa mujibu wa Ali Shabani Kamwe anasema Young Africans wala haangalii mchezo dhidi ya MC Alger na Al Hilal kwamba waweze kwenda hatua inayofuata. Kwao wanachotakiwa ni kushinda mechi zao zote zilizobakia. Lakini mechi ya mwisho dhidi ya MC Alger, Young Africans anatakiwa ashinde zaidi ya goli 2. Yaani aanze kushinda 3 na kuendelea. Kwa sababu kuna ule unasema asije akashikwa na mtego wa head to head dhidi ya MC Alger. Hapo ndio msumari ulipo. Young Africans ampige Al Hilal ugenini hadi ashinde dhidi ya MC Alger. Mzee Magoma, unasemaje hapo?
Inawezekana.
Inawezekana.
Inawezekana kwa sababu nilikwambia mimi tunataka kuonyesha kwamba ngamia
Anaweza akapita kwenye tundu la sindano
pita kwenye tundu la sindano.
kwa mara ya kwanza.
Hadithi ambazo ziko katika vitabu vyetu vya Waislamu. Sawa bwana?
Ngamia
Anaweza akapita kwenye tundu la sindano, si mkubwa yule? Lakini mtu anaja, tena wewe unaweza kubisha, hawezi kupita, hawezi. Kwa uwezo wake Mungu anaweza pale kupita yeye.
Anaweza akapita.
Ushaelewa? Sasa ndio hii ambayo imeanza jana.
Kwa akili za kibinadamu huwezi kumuona ngamia akipita kwenye tundu la sindano.
Huwezi kumuona, huwezi kumuona. Lakini
Kwa akili za kibinadamu huwezi kutoka pointi moja ukaenda mpaka ukafuzu robo finali.
ukasema ndio maana yake. Ushaelewa bwana? Lakini sasa ndio hapo unapoambiwa kwamba maajabu kwamba ngamia anapita kwenye tundu la sindano, ile inatokana na uwezo wake Mwenyezi Mungu. Huwezi kusema uongo, utakuwa umemkosea Mungu. Wewe ukiambiwa vile sema inshallah. Umeshaelewa? Sasa hii sisi ndio tunataka kuonyesha wapenzi wa mpira kwamba mshikamano ni muhimu. Sawa? Sio kusema tu bwana, wewe mzee nini wewe bebe mzee tuache timu yetu. Unakuwa huna maana yani. Sawa? Lakini mtakapokuwa mmeshikamana, lenu likawa moja, Sawa? Mnaimba nyimbo moja. Mkisema kalanga kalanga. Sawa?
Ndio.
Mkisema njugu mawe njugu mawe, ndio nyimbo ndio inayotakiwa muimbe, mwende kwa njia moja na muimbe nyimbo hii moja.
Mzee Magoma, upo tayari kumshuhudia ngamia akipita kwenye tundu la sindano?
Tayari ndio hii sasa.
Kashaanza kuingiza kichwa.
Si kichwa kimeingia. Bwana wewe vipi bwana? Kichwa tayari kishakwenda kile.
Ngamia kashapitisha kichwa.
Kwani ulikuwa unajua kama Mazembe atapigwa?
Kichwa.
Lakini sisi hesabu yetu tulikuwa tumezungumza toka nje kwamba sisi tunafanya hesabu nje ya uwanja.
Kwa hiyo ilikuwa
Pale tukimfunga Mazembe tunakuwa tunamfunga lo Sudan, tunakuwa tunamfunga Alger.
Aje nyumbani.
Sawa na?
Tunamaliza mchezo.
Tunamaliza mchezo. Hatujapita.
Ilikuwa ni hadithi ngumu sana kumwambia mtu kwamba Young Africans anaweza akachukua pointi 4 kwa TP Mazembe kabla ya mchezo.
Ni hadithi ngumu. Ni hadithi ngumu. Lakini kwa sisi tunaelewa tukaona hii nyepesi.
Ndio maana wewe ukaita kwamba Young Africans kashaingiza kichwa kwenye tundu la sindano.
Ndio maana yake. Kwenye tundu la sindano tayari kichwa kishaingia.
Bado mwili.
Bado mbavu zake na mwili wake. Mbavu ndo tutazikuta kule sasa. Tutakwenda Sudan, tukija hapa, tukimaliza na Waarabu tutakuletea mtu kashapenya pamoja na mkia wake.
Hivi mbavu na kichwa kipi rahisi kuingia kwenye tundu la sindano?
Kidogo. Kichwa ni kidogo.
Kwa hiyo kwenye kuingia kwa kichwa ni rahisi.
Ni rahisi.
Ni kazi nyepesi.
Sasa kwenye mabega. Kule Sudan, kule tu kwenye kazi.
Libya.
Wale Sudan tuachana na Mauritania.
Libya.
Tuachana Libya.
Sasa nao nili Mauritania wale.
Mauritania ndio tunakwenda Mauritania, sio Libya bwana.
Ndio.
Libya kwa Gaddafi. Kule Mauritania ile ni Waarabu ndio, lakini nchi nyingine ile. Ni nchi ambayo tuseme Waarabu Waislamu wale sio Waarabu safi. Sisi tutakwenda kule kule.
Kwa hiyo Young Africans hana story nyingine ushindi dhidi ya Al Hilal.
Zaidi ya ndivyo ilivyo, zaidi ya ushindi kwa mechi zote mbili.
Hana story nyingine ya kuwaambia Watanzania zaidi ya pointi 3.
Ndivyo inavyotakiwa.
Ikitokea akadondosha akapata sare ugenini.
Na Sudan. Sisi bado tutapita tu.
Mzee Magoma, shughuli ishakuwa ngumu.
Sasa tutakuwa na ngoja basi nikueleze. Aloshika tiketi yetu sisi ya kufuzu ni wale Hilal.
Ya kufuza. Al Hilal. Sio kwamba yeye tayari kashaenda.
Yule ndio shika tiketi yetu sisi, yeye kashaenda, aloshika tiketi yetu ni yule. Sawa? Tegemea mchezo wa leo. Je, kamfunga yule bwana au katoka draw? Akimfunga ndo anakuwa bora zaidi. Draw si mbaya sana. Lakini akimfunga ndo anakuwa bora zaidi. Kwa sababu yule akimfunga atabaki na zile zake 4. Ambazo na mimi ninazo 4. Wewe unasema kule nikenda kwamba ukitoka draw, nikitoka draw mimi nitakuwa na 5.
Ndio.
Sawa? Nakuja kumkanda yeye mwenyewe. 6 7 na nitakuwa na pointi 8. Yeye anategemea nini? Anategemea mechi yake na TP Mazembe. Akimfunga Mazembe anakuwa na 7. Sijaenda. Sijaenda.
Umeenda.
Hesabu ziko nje bwana.
Hesabu za vidole.
Hesabu ziko nje tu hapo. Kwani hesabu ziko wapi? Kabla hujafanya neno au hujaruka, basi unatakiwa uagane na nyonga yako.
Na nyonga. Sawa. Mzee Magoma, story kubwa ambayo ilizungumzwa ni Clement au Walidi Mzize. Kwa nini Young Africans nyinyi hampendi kuuza watu waende nje? Ally Kamwe anasema kwa nini Clement Mzize aende Wydad Casablanca? Wameleta bilioni 2 wanamtaka Clement Mzize. Lakini Young Africans wagumu kuruhusu bwana mdogo akaenda akacheze soka la kulipwa nje.
Okay. Ni vizuri waliofanya. Na hiyo ndio itikadi yetu sisi Young Africans jinsi ilivyo. Kwa sababu nia ni kumsaidia yule mtoto, sio kumpoteza mtoto. Sio? Tumeona vilabu vingi sasa vya Uarabuni hapa. Vikichukua wachezaji wanawaua badala ya kuwaendeleza. Wengi wakirudi basi wamepotea. Sasa usitizame sana hela. Hata mwenyewe Clement mimi namshauri tu asiangalie sana hela, aangalie je, ninapokwenda nitapanda? Kwa sababu bado anahitaji kucheza, umri wake mdogo. Sasa utamchukua mkataba labda miaka 4. Alafu wanamsotesha benchi, hachezi. Mshaelewa? Utapotea ushamua.
Akija hapa tena kaisha hawezi tena kwenda timu nyingine. Inabidi aanze tena mwanzo. Hebu mtazame Chama alivyorudi. Si unaona? Makambo alivyorudi si kaisha. Mayele sio yule.
Mayele sio yule unayemjua wewe.
Sio yule. Sio mimi namjua Mayele. Sio ndio soka la Uarabuni jinsi lilivyo. Kwa vile unapomzuia ni sawa sawa tu. Bora umuuze kwa bei rahisi lakini anakwenda Ulaya.
Kwa sio Afrika.
Sio Afrika. Na hata ule mpira wake wa Ulaya sio mpira wa nani wa Afrika ile kaskazini huko ni nini? Simshauri mimi kwenda.
Asiuzwe.
Asiuzwe. Apige ndinga pale.
Mwisho wa siku ataibukia Msimbazi.
Ayo. Nani? Hawezi kwenda Msimbazi yule mtoto.
Mzee Magoma.
Ndio maana wachezaji wetu sisi wote tunawashauri.
Lakini Mlisho Alfan
Sio tena mkae hapa na viungo na viwango tena vya kwenda Simba.
Ngasa mlimng'ang'ania, dakika za mwisho akaenda Msimbazi.
Sasa Ngasa kwanza alikwenda wapi kufanya majaribio?
Niyonzima mlimng'ang'ania, dakika za mwisho akaenda Msimbazi.
Subiri basi. Ngasa alikwenda kufanya majaribio wapi?
Seattle Sounders.
Wapi hiyo?
Ilikuwa Denmark sijui wapi.
No, alikuwa Uingereza.
Ilikuwa sasa Marekani ile Seattle Sounders.
Ilikuwa ni Marekani? Ile Uingereza alikuwa nani wale?
Man U inacheza na mechi ya kirafiki ilikuwa ni kwenye pre-season ndio akutana na Man U. Miongoni mwa hatua Ngasa
Ngasa. Alfani Ngasa.
alienda kuna timu moja kufanya majaribio ni Seattle Sounders.
Alfani Ngasa. Hapana.
Mlisho. Lakini alicheza na Man U.
Mlisho Alfani Ngasa. Sio Uingereza.
So Uingereza.
Kaenda kufanya majaribio kule nini nini nini.
Alienda
Alirudi ndo akaoa mke hapa.
kufanya majaribio Seattle Sounders. Man U alienda kufanya ziara ya pre-season Marekani, ndio akakutana na Mrisho Ngassa timu yake wakacheza nayo. Ndio Ngasa kaingia kama dakika sijui ya 70 nakumbuka sijui 80 ile, ndio tukamuona Ngasa anacheza dhidi ya Man U.
Ala. Alokwenda
Kumbukumbu zangu zinaniambia hivyo.
alokwenda.
Uingereza sijawahi kusikia kama kaenda kufanya trial Uingereza.
Kwa nini unachukia vipi sisi wachezaji tukikwambia kaenda Uingereza wewe unasema sijawahi kusikia vipi? Wewe mdudu. Mimi kumbukumbu zangu ananiambia kama vile alikwenda London.
Tunaweka vitu sawa. London timu gani? Arsenal pale kuna Arsenal, kuna Chelsea, kuna Spurs, kuna West Ham.
Basi nani? Na daraja la kwanza kile
Zote hizo ni za London.
ndogo ndogo.
Na Crystal Palace nafikiri.
Ilikuwa ndogo ndogo hiyo timu. Nadhani ndio alikwenda ndio. Kumbukumbu yangu inanipa hivyo.
Labda mtazamaji anaweza akatuambia anakumbuka Mrisho Ngassa ashawahi kwenda timu gani kufanya majaribio Uingereza. Tuendelee mzee Magoma.
Sasa labda nikupe kitu kimoja. Ninachokifahamu mimi kwa Yanga Afrika, sisi tuko makini sana kuuza wachezaji.
Amko makini.
Unaelewa?
Mfanyagi biashara ya kubahatisha.
Sisi hatubahatishi. Alafu sisi hatukurupuki.
Watu wanaenda afa wanarudi.
Toka zamani hatukurupuki. Lakini sasa wenzetu Simba wako milango wazi. Unaelewa? Huku ligi inacheza huku anauza. Ligi inacheza huku anauza.
Tangu miaka hiyo.
Sasa ndio pale anapoteseka, ukifika unagonga tu. Tunamgonga tu. Unaelewa? Anakosa kuelewa pengo lake nini. Pengo lake tayari wewe ushauza wachezaji wa kutegemea ndio unawauza. Sasa utachezaje mpira? Acha umalize ligi, acha umalize mashindano makubwa ambayo wewe unajua kabisa mimi mchezaji wangu namtegemea. Alafu ndio ufanye hesabu ya kuuza. Na kuuza uangalie mchezaji unamuuza na kwenda wapi. Sio kuna kuchezea chezea na kuna kutembea tembea tu Uarabuni karudi basi. Bora umuuze kwa bei rahisi. Lakini aende Ulaya.
Sawa sawa.
Sawa? Bora umuuze kwa bei rahisi lakini aende Ulaya. Lazima itafute connection hapa kwa Ufaransa, Uingereza, Ujerumani, Spanish. Sawa? Ndio natakiwa kufanya hivyo, sio Uarabuni bwana. Mimi simshauri.
Okay.
Striker wetu ndio yule tunamtegemea sasa hivi Yanga Afrika.
Shauri.
Simshauri. Ile bongo la striker ile.
Kwa mzee Magoma, mechi dhidi ya Al Hilal ni ndio Yanga ataenda kuingiza mabega kwenye tundu la sindano.
Naam. Anaingiza mabega. Anaingiza mabega, na sio mabega peke yake. Unajua yakipita mabega tayari ushaingia mpaka tumboni. Ushaelewa? Kwa tundu la sindano. Ukishaingiza mabega tu usijue imekwenda, shughuli imekwisha ya tumboni hiyo.
Shughuli imeisha. Mechi ya nyumbani dhidi ya MC Alger inakuwa ni mseleleko. Ni kumalizia tu mwili mzima.
Kama unalia. Kama unalia. Tena tunapanganya idadi. Sisi wenyewe tunapanga idadi, tunataka kumpiga ngapi yule? Yule Mwarabu yule tunamkumbuka, tunamkumbuka Mwarabu yule tunampiga 4 hapa.
Ili Siala Belouizdad.
Shauri zako. Sasa huyu tunasema tumpige ngapi huyu? 4 zitamtosha? Zinamtosha basi.
Anakufa.
Anakufa tu.
Wananchi mnaenda robo finali.
Afu mimi nasema kwamba hata tukiweka hesabu ya magoli, Tiketi iko kwa Sudan. Yaani leo ndio tiketi itajulikana moja kwa moja leo. Kivumbi na jasho leo. Hawa hapo sasa tuko chelea pina leo. Sawa bwana? Yaani leo atakapofungwa tule US aja. Basi yule kashaondoka. Hana ujanja. Mimi hata draw kule Sudan kenda.
Mzee Magoma, shukrani sana. Mimi nafikiri tuishie hapa, inatosha.
Inshallah.